Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi asema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina akaunti maalum ya kuweka fedha kwa ajili ya kulipa madeni. Na wahariri wa vyombo vya habari wafanya ziara ya kukagua miradi ya kimkakati inayotekelezwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Ramos na tunaianza taarifa yetu ya habari. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ina akaunti maalum ya kuweka fedha kwa ajili ya kulipa madeni na akiondoka madarakani hatodaiwa hata senti 5. Dr. Mwinyi ameeleza hayo wakati akizungumza na wahariri na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari Ikulu Zanzibar.
Akizungumza na waandishi wa habari, Rais Mwinyi anasema ameiagiza Wizara ya Fedha na Mipango kuweka dola milioni 15 kwenye akaunti ya kulipa madeni ambapo kwa mwaka hupatikana dola milioni 180.
Na miradi mikubwa mikubwa ambayo tunataka kufanya sasa hivi, bandari ikiwa mmoja, mji wa Afcon. Afcon ni mji mzima. Kwa nini tunajiamini? Kwa sababu tunao akaunti katika uongozi. Kutoka nimeingia mimi, wananchi ni wamoja. Wananchi.
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kimeweka wazi kuwa kitatafuta kura kwa wagombea wa chama hicho kwa adabu, staha na heshima bila kutweza utu wa mtu ili kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi katika uchaguzi mkuu wa mwezi ujao.
Akizungumza na wanachama wa umoja huo hapa jijini Dodoma, katibu mkuu wa UVCCM Bwana Khalid Mwinyi alisema,
Na sisi kama vijana tupo tayari. Tuko tayari kutafuta kura kwa ajili ya chama chetu, huku tukizingatia misingi ya falsafa ya 4R, kutafuta kura kwa amani, kutafuta kura kwa upendo, kwa utulivu na staha, bila kukashifu au kuvunjia mtu yote adabu.
Aidha, katibu mkuu huyo mpya wa UVCCM akachukua nafasi hiyo kuwaasa vijana wa chama hicho kufuata maelekezo ya namna ya kutafuta kura katika kipindi hiki cha kampeni.
Mwenyekiti wetu katika hadhara mbalimbali ametuelekeza kutafuta kura katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya matawi, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Hivyo basi sisi kama umoja wa vijana tumepokea maelekezo hayo na tayari tumeshaanza kuyatekeleza na tutayatekeleza kwa ufanisi wa hali ya juu.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mwangi.
Wakazi wa jiji la Mbeya wamepongeza hatua ya serikali kuanza ujenzi wa barabara ya njia nne kutoka Uyole hadi Tunduma kwa kuwa itasaidia kupunguza foleni na ajali sambamba na kuchochea shughuli mbalimbali za kiuchumi na kibiashara.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wametoa pongezi hizo kwa serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha ujenzi wa barabara hiyo ya kimkakati, huku wakielezea umuhimu wa barabara hiyo kuwa mbali ya kupunguza msongamano mkubwa wa foleni uliopo sasa, pia itarahisisha kwa kiasi kikubwa shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo ufanyaji biashara, hivyo kuongeza tija katika ukuaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Utekelezaji wa barabara huku kutakuwa na faida kwa sababu hapa Mbeya kuna foleni sana ya magari. Sasa zikiwa nne kutakuwa na unafuu.
Hii barabara ikija kuisha, na imani ya kwamba magari yatakuwa, tutakuwa tunapita kwa uhuru. Akikamilika, nafikiri kikawaida hata miundombinu inabadilika. Mfano hata daradara hizi, hata magari makubwa inakuwa ni usafiri ambao unakuwa ni rahisi kulikoni ile foleni jamu ambayo tunaipata hapa Iwambi hapa.
Kuungana na utoaji wa fedha wa rais kwamba ruhusu barabara nne zijengwe, ameokoa vitu vingi, ametuokoa na sisi kama afisa usafirishaji. Mimi ni bodaboda. Hapo ikitokea ikikamilika hapo itakuwa ni furaha kwa jamii na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hapa itasaidia uepushaji wa foleni. Watu wengi ukuta wana haraka, ila inabidi wa stop foleni kulingana na nini, na uepushaji wa ajali.
Barabara tunamshukuru Mwenyezi Mungu, barabara inaendelea, kuna hii ni vumbi tu. Tunashukuru sana mama kwa Barabara yetu inapendeza vizuri, tunapendeza zaidi. Tunamshukuru sana mama na juhudi yake anayoifanya. Tunashukuru Mungu aendelee kuifanya zaidi na zaidi.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wakazi wa jiji hilo la Mbeya wameelezea maandalizi yao ya kumpokea mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anatarajiwa kufanya mkutano wa kunadi ilani ya chama hicho kwa mwaka 2025 2030 wiki hii jijini humo.
Nimejiandaa vizuri kwa sababu ni mama yetu anapambana. Sababu yeye ni mama. Sasa mama, sisi bila mama tusingefika, maana mama ndo kila kitu. Kwa hiyo tunampokea kwa furaha kabisa na shangwe, maana maendeleo tunaona barabara inajengwa na vingine kama hivi mikopo tunapata pikipiki, bajaji. Kwa hiyo tunapenda tu Mungu amsaidie na tunamuombea, tunaombea amani Tanzania nzima.
Sisi tumejiandaa kupokea vizuri kwa sababu ni rais wetu. Kwa hiyo tumejiandaa kupokea kwa moyo wote maana ni rais wetu.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.
Wadau wa usafirishaji wanaotumia bandari ya Tanga wamesema wameendelea kuichagua bandari hiyo kusafirisha mizigo yao ndani na nje ya nchi, hususan katika mataifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda, Zambia, Malawi na Zimbabwe kutokana na maboresho makubwa yaliyofanyika katika miundombinu na huduma kwa wateja, hali ambayo imeongeza ufanisi wa bandari hiyo. Wakizungumza jijini Tanga, wadau hao wamesisitiza kwamba bandari ya Tanga kwa sasa ina uwezo wa kuhudumia meli kubwa kwa haraka zaidi, jambo ambalo limepunguza muda wa meli kukaa bandarini, na hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa kuongeza ufanisi katika usafirishaji wa mizigo kuelekea nchi jirani. Aidha, wadau hao wa usafirishaji wamebainisha kwamba bandari ya Tanga imeendelea kujenga imani kwa wateja ambao huchangia kukuza biashara na uchumi.
Kipekee sisi kama SAS Logistics tunaipongeza serikali yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza ndani ya bandari yetu kama mnavyoona, kwani uwekezaji huu umeibua fursa kwetu sisi vijana, lakini pia kuibua na kukuza sekta ya uchumi katika kampuni yetu. Uwekezaji huu ndio uliotufanya sisi kama SAS Logistics kwenda kumshawishi mteja na kumwambia kuwa bandari ambayo inaweza kutufaa kwa kipindi hiki na kuepuka gharama mbalimbali zikiwemo demurrage cost ni bandari ya Tanga.
Sisi kama wadau wakubwa wa meli tumeshawishika kuleta meli za mizigo, yani general cargo, katika bandari ya Tanga kutokana na juhudi kubwa za uwekezaji zilizofanyika na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuboresha bandari ya Tanga kuwa na uwezo wa kupokea meli kubwa za mizigo. Mwanzoni bandari ya Tanga ilikuwa haipokei meli kubwa za mizigo, lakini baada ya uwekezaji mkubwa kufanyika na Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, bandari ya Tanga imekuwa na uwezo wa kupokea meli kubwa za mizigo, hali ambayo imetushawishi sisi kama wadau wakubwa wa meli kuleta meli kuja kufanya biashara katika bandari ya Tanga.
Kipekee kabisa tunapenda sana kutoa nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi yake kubwa aliyowekea au aliyetupia mkono kwenye bandari ya Tanga. Hivyo kajaribu sana na kajitahidi sana kutoa fedha kwa ajili ya kuboresha bandari ya Tanga.
Walimu ambao pia ni makada wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Kisarawe mkoani Pwani wameazimia kwa pamoja kuhakikisha mgombea urais wa CCM Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anapata ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu.
Wakizungumza katika hafla fupi ya kuwapongeza wagombea wa nafasi za udiwani pamoja na wagombea ubunge wa Kisarawe walioteuliwa rasmi kuipeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu, makada hao wamesema sera na ilani mpya ya Chama cha Mapinduzi inaonyesha dhamira ya dhati alionayo Dkt. Samia Suluhu Hassan ya kuwatumikia wananchi wake kwa mafanikio makubwa. Aidha, wamesema kupitia kampeni zinazoendelea watahamasisha wananchi kuhudhuria na kusikiliza sera za wagombea wao kikamilifu na kushiriki kupiga kura kwa mgombea urais, mbunge na madiwani wa CCM ili kupata ushindi wa mafiga matatu kwa 100% wilayani humo.
Lengo letu kubwa ni kutekeleza kuhakikisha kwamba tunamsaidia Rais mama yetu Mama Samia Suluhu kuipeperusha bendera ya chama, lakini kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Tuko pamoja na tumekusudia. Tunaamini katika mafiga matatu, yani diwani, mbunge na rais, Mambo yanakwenda vizuri. Tutafanya kwa umoja, tumekubaliana na tumejipanga.
Wana Kisarawe, tuhakikishe tarehe 29 mwezi wa 10 hatufanyi kosa, tunatiki kwa diwani, tunatiki kwa mbunge ndugu yetu Dr. Selemani Jafo pamoja na mama yetu Mama Samia. Kazi anaifanya kubwa, tumeiona. Tutiki, tuhakikishe yale mafiga matatu, tutiki, tutiki na tutiki tena.
Nao baadhi ya wagombea udiwani waliopewa dhamana ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mgombea ubunge wa jimbo hilo Dr. Selemani Jafo wamewapongeza walimu makada kwa kuwaunga mkono na kuwaahidi kutowaangusha, kwani lengo la CCM ni kuendelea kushika dola ili kuwatumikia wananchi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa.
Niwashukuru kwa mapenzi yenu makubwa ambao mara zote walimu mmekuwa mstari wa mbele, walimu wa kada katika masuala kwa kazi kubwa mmefanya kuhakikisha kwamba chama kinaenda mbele, na hasa matarajio ya Tanzania Suluhu Hassan katika utekelezaji wa masuala mbalimbali ya maendeleo, lakini akiwa kama mwenyekiti wa taifa CCM kuona kwamba ana watu chini wanaofanya kazi kwa ajili ya chama, kwa ajili ya kuhakikisha dola inakamatwa vizuri. Asanteni sana.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana walimu makada wa wilaya ya Kisarawe kwa kitendo ambacho wamekifanya leo cha kutupongeza sisi madiwani wateule wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Kisarawe. Kazi moja tuliyobaki kukitafutia chama chetu ushindi mkubwa wa kishindo.
Filipina Ndwata, Channel 10.
Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeanza kutekeleza mradi wa kuchimba visima zaidi ya 67,000 nchini katika halmashauri 184, huku mkoa wa Tabora ukipewa fursa ya kuchimbiwa visima virefu 52 kwa awamu ya kwanza, mpango ambao umelenga kusaidia wananchi katika kukuza kilimo cha umwagiliaji hususan kwenye vijiji vyenye uhaba mkubwa wa maji. Serikali imetoa mitambo 8 ya kisasa ya kuchimba visima virefu ambayo imezinduliwa huko kijiji cha Migua wilayani Nzega. Tupate taarifa zaidi.
Hapa ni katika kijiji cha Migua kilichopo wilaya Nzega mkoani Tabora ambacho kinakabiliwa na ukame. Kufuatia hali hii, wananchi wanapaza sauti zao kwa serikali, hususan wale wanaojihusisha na kilimo cha umwagiliaji.
Zamani kulima bustani, lakini shida maji.
Sana sana tunamwagilia tu kiasi, kesho yake tena unamwagilia, ndio unamalizia shamba.
Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeanza kutekeleza mradi wa kuchimba visima virefu nchini ili kuondoa adha kwa wananchi, ambapo kwa mkoa wa Tabora vitachimbwa visima 52 ikiwa ni awamu ya kwanza.
Tumepewa jukumu la kuchimba visima 67,000 nchi nzima. Mkoa wa Tabora tumeleta mitambo 8. Hapa iko mitambo mitano, mitambo mitatu ipo njiani inakuja, na kwa wilaya Nzega tunaacha mitambo miwili na mitambo mingine mmoja mmoja kila wilaya. Tunaamini kabisa kwa muda wa siku 21 tutakamilisha hii awamu ya kwanza ya visima hivi 52.
Mradi huu utakuwa na wanufaika wa moja kwa moja zaidi ya 100,000, wakati eneo litakalomwagiliwa ni wastani wa ekari 2.5 kwa kila mkulima, na visima hivi vitawanufaisha wananchi zaidi ya 1,500.
Shomari Mdorwa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Nzega. Anasema huu utakuwa mwanzo wa kilimo cha uhakika.
Sababu kutegemea kilimo cha mvua ni shida sana. Sasa wakati umefika kwa kila mtu kulima kila wakati ili uweze kuinuka kiuchumi.
Akizindua uchimbaji wa visima virefu katika kijiji cha Migua kwa niaba ya mkuu wa wilaya Nzega, katibu tawala wa wilaya Nzega Winifrida Funto anasema hii ni neema kwa wakulima.
Mradi huu unakwenda kuzalisha ajira za kudumu, kuleta fursa za kibiashara kwa wananchi wa eneo hili, kuongeza tija ya uzalishaji ambayo itahakikisha usalama wa chakula na kupelekea kuinua kipato na kukuza uchumi wa mmoja mmoja na jamii kwa ujumla.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Wakati serikali ikiendelea kuboresha upatikanaji wa umeme maeneo mbalimbali nchini, baadhi ya wananchi wamehamasika kutumia nishati safi ya kupikia inayotumia umeme na kuondokana na matumizi ya nishati chafu inayosababisha uharibifu wa mazingira, madhara ya kiafya Ikiwemo pia masuala mazima ya kuepuka ukataji wa miti.
Katikati ya viunga vya Dodoma, Eliud Swai, mdau wa nishati safi ya kupikia, anawasimulia wananchi siri iliyofichika kwenye matumizi ya nishati safi, ikiwemo gharama ndogo kuliko mkaa.
Kila nyumba ya Mtanzania sasa hivi ina umeme. Sawa sawa. Lakini umeme huo watu wengi wanautumia kama kuwashia taa na kuwashia friji na kuchajishia simu. Lakini leo hii tunahamasisha kwamba umeme ni nishati gharama, ni nishati nafuu jikoni kwako, kwa sababu una uwezo pia wa kupikia vyakula vyote. Kwa mfano, sasa hivi tuna kampeni ya nishati safi ya kupikia kama serikali, agenda ya serikali yetu, ambayo tumekuja na majiko ambayo yanatumia umeme, lakini ni umeme kidogo sana. Sasa hivi tuna majiko ambayo yanatumia wastani wa nusu unit mpaka unit moja kupika ndani ya saa nzima, ambapo ni sawa na gharama ya shilingi 180 mpaka shilingi 350. Kwa Mtanzania una uwezo wa kubandika maharage au kuchemsha nyama au kupika makande mpaka yakaiva.
Baada ya somo kueleweka, wananchi hawa wanakiri kuachana na matumizi ya nishati chafu na kukiri kuwa hayakuwa na afya kwao wala kwa mazingira.
Hii itatusaidia sana hii kwa ajili ya afya zetu, tunaumia sana jamani. Lakini kama tuna mambo kama haya, mimi nafikiri itakuwa jambo zuri sana. Na hii bei pia si mbaya, sio ya kutisha sana labda gani. Hii bei ni nzuri sana.
Ukataji miti si mzuri ukianza kutumia miti ili kutafuta mkaa, wakati umeme unaweza kufanya ukatumia gharama nafuu tu katika masuala ya upishi na kwa muda mchache tu. Kama hapa wameniandikia makande, unaweza ukatumia dakika 90 kwa kutumia uniti 1.5 ambayo ni sawa na shilingi 534. Sasa kuna haja gani ya kutumia mkaa kama unaweza ukatumia umeme ili kupika na kwa muda mfupi na kupata chakula chako kilichokuwa safi?
Wito ukatolewa kwa wadau wa maendeleo kuweka mfumo wa kulipia majiko ya umeme kidogo kidogo ili wananchi wote wakiwemo wa kijijini kunufaika na fursa hiyo ya matumizi ya nishati safi kwa kutumia umeme.
Kwa sababu kuna wazee wetu huko kijijini huko hawana uwezo wa kununua hiki kitu. Mnaoneje sasa kama kampuni mkaanzisha labda programu ambayo inaweza ikawa inafanya kama kuwakopesha ili wakawa wanalipa kwa awamu? Sasa mnachukua kama vikundi, mnawakopesha watu 20 wanalipa kwa awamu, 10 wanalipa kwa awamu ya kwanza, 10 wanakuja kumaliza kwa awamu ya pili.
Mpango mkakati wa serikali ni kuhakikisha 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Leonard Mwacha, Channel 10, Dodoma.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mtwara kimezindua kampeni zake za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, huku kikiwa kinajivunia utekelezaji wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuinua uchumi wa wakulima kwa kutoa bure viuatilifu vya zao la korosho pamoja na ujenzi wa barabara kuu za kuunganisha wilaya zote za mkoa huo.
Ni katika ufunguzi wa kampeni za urais, ubunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mtwara, ufunguzi ambao umefanyika wilayani Tandahimba. Katika kampeni hizo zilizohudhuriwa na maelfu ya wananchi, CCM mkoa wa Mtwara inajivunia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwasaidia wakulima wa korosho kupata pembejeo za bure pamoja na bei nzuri za zao hilo, huku akiunganisha wilaya zote kwa barabara za lami.
Sisi wanamtwara korosho ndio tunasema dhahabu ya ndio dhahabu ya na kutupatia pembejeo viuatilifu wakati wote. Ndio maana mmewasikia wenye viti wetu wa TANECU na MAMCU wana miradi mikubwa inayokwenda kuondoa changamoto za wakulima kwenye mkoa wetu.
Tuungane wote tuhakikishe Dr. Samia Suluhu Hassan anapata kura za kishindo 100% mkoa wa Mtwara.
Kutokana na utekelezaji huo, mgombea wa ubunge jimbo la Tandahimba Katani Ahmed Katani anasema miaka 5 ijayo Tandahimba itakuwa Doha kamili na si kufanana na mji wa Doha.
Leo kama TANECU anakwenda kujenga maghala mawili na serikali kupitia mradi wa barabara wanajenga maghala mawili, moja Miuta na jingine Lidumbe. Tandahimba inakwenda kwa Doha ambayo sio mfano, inakamilika kwa Doha ya kweli.
Miaka 5 inayokuja tunaenda kutatua changamoto zote zilizobaki. Kama Daktari Samia Suluhu Hassan alivyozungumza, sisi kama watu wa Tandahimba changamoto ambayo ilibaki ilikuwa ni changamoto ya maji na baadhi ya umeme, lakini umeme umekamilika na tayari tunayo miradi ya maji ambayo inayoendelea.
Kutoka Tandahimba mkoani Mtwara, Adamalima, Channel 10.
Naam, na sasa ni katika ngo ya michezo ambako tunaelezwa wahariri wa vyombo vya habari wamefanya ziara ya kukagua miradi ya kimkakati inayotekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuelezea kuridhishwa na maendeleo ya uboreshaji wa sekta ya michezo kisiwani Pemba.
Wakizungumza baada ya kutembelea ukarabati wa kiwanja cha michezo Gombani, baadhi ya wahariri akiwemo Sulemani Jongo wa gazeti la Uhuru amesema uwekezaji uliofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni chachu ya vijana kuweza kushiriki michezo.
Baadhi na hii peke yake inaweza kawa ni kihamasisho au ni fakta kubwa ya kumotivate vijana kushiriki michezo. Naamini kabisa uwepo wa facilities kama hizi ni sehemu ya kutoa chachu kwa vijana tangu wakiwa hatua za awali kuwa na hamasa ya kushiriki michezo.
Kwa kama uwanja wa kawaida tu, lakini sasa hivi ni uwanja mkubwa ambao unachezewa ligi kubwa, na sisi pia tunajivunia kama sisi wachezaji kuchezea uwanja kama huu. Na pia tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuboresha uwanja na bado.
Katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Kusini Pemba Fatia Hemedi Saidi amesema uwanja huo pia utatumika kuongeza watalii, huku ofisa mdhamini Wizara ya Habari Lali Mfamaulali anasema maboresho hayo yamejumuisha viwanja vya michezo tofauti.
Toa fursa kwa vijana wetu kujipatia fursa ya ajira tayari, lakini pia kinatoa fursa ya kutuongezea watalii kwa sababu wanapokuja, wanapoona mazingira yetu yameandaliwa katika ubora wa hali ya juu kwenye sekta hii ya michezo, kinawavutia kwa kweli wageni, wanaona kweli sasa Pemba imeimarika.
Tulikuwa hatuna kiwanja ambapo tunaita 4 in 1. 4 in 1 kwa maana kwamba wana michezo minne inaweza kuchezwa kwa wakati tofauti.
Ni ziara ya wahariri wa vyombo vya habari hapa Tanzania wakitembelea katika uwanja wa michezo wa Gombani kisiwani Pemba kujionea makubwa ambayo yanafanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Masanja Mabula wa Channel 10.
Naam, mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.